Na Petro, Yohana, Yakobo akiwa katika kuomba.
Ndiyo.
Maandiko yatuambia kwamba alitokewa na Musa na Eliya, na wingu kutoka mbinguni likawafunika.
Asante. Asante.
Mungu akamwambiaje?
Na sauti kutoka
Sauti kutoka wapi? Mbinguni.
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa unataka sasa tunataka kushindana.
Ushatoa andiko, mimi naisikiza.
Ngoja nimalize. Sasa wacha mimi nimalizie hapo uendelee. Sasa unataka kupinga si mwana wa Mungu.
Nashakubali kwamba sauti sipingi, hebu sikize, sipingi.
Tulia tumalizie.
Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu ninayependezwa.
Mungu akasemaje? Aliyesema hivyo ni nani? Nataka aliyesema hivyo ni nani?
Asante. Swali liko hapo, aliyesema haya
Ndio hiyo sasa.
Nani?
maneno ni nani?
Ni nani huyo?
Mpe maiki sasa.
Uliza hivyo ndo sawa sasa.
5:30 Yohana.
Wewe wajikatia ni Mungu. Alikwambia Mungu nani?
Hiyo Mungu umeweka wewe, sauti kutoka mbinguni ikasema.
Unaweka wewe.
Sasa hii sauti ni ya nani?
Hiyo sauti ya nani?
Twende mwalimu.
Yesu anakujibu, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Amenishuhudia mimi Yesu.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamjaiona.
Sauti ya Mungu. Mpe. Mpe.
Nataka nikuulize.
Ngoja kidogo. Subiri.
Nataka nikuulize.
Hebu subiri kidogo.
Sasa
Yes, ngoja. Yes.
nataka nikuulize. Mimi nataka nikuulize. Sasa mpaka tupene nafasi kwa sababu kwamba unataka kuruka kwamba oh Kristo si Mungu aliyesema, huyo baba ni nani?
Hebu ngoja kidogo. Hebu jina lako nani kwanza? Asante.
Sasa hapo nyinyi mnataka nyinyi Waislamu mnataka kupinga, lakini kitu ambacho iko wazi.
Hebu pole pole.
Kitu iko wazi kabisa, Mungu asema ni mwanangu, msikilizeni yeye. Lakini sasa unasema si Mungu, ni nani aliyesema?
Hebu subiri kidogo.
Hapo hapo hapo.
Unaamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu.
Yesu amesema sauti ya Mungu amkafanyaje?
Sema sauti hapo.
Hebu rudia andiko. Angalia tuwe pamoja. Anajua shida ni moja.
Tatizo
Huyu bwana ni mzuri sana. Lakini kuna ile kasumba kwamba chochote Muislamu akisema usikubali. Kwa hivyo hata nikisoma andiko lake ndani ya Biblia ako tayari kupinga. Sasa usiwe na hivyo. Angalia hapa sikulazimishi kuwa Muislamu. Tunafundishana upate kitu na mimi nipate kitu na wako hapo wapate kitu. Sikiliza kwa makini andiko langu.
Nasema tulia, tulia kijana mdogo, sikiza.
Hebu sikia Yesu.
Naye Baba aliyenipeleka ameshuhudia.
Yesu asema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Sauti yake,
Sauti yake.
sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Wala mpe.
Karibu.
Andiko ni yangu. Pointi nishamaliza.
Amen.
Yesu anasema sauti ya Mungu hamkufanyaje?
Hamkuisikia.
Na kule andiko lako imesema sauti kutoka wapi?
Kutoka kwa Mungu, kutoka juu.
Mbinguni.
Sasa swali inakuja hapa. Hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Na Yesu asema sauti ya Mungu hamkuwahi kuisikia.
Sasa alikuwa hapo na usome uendelee. Ndio ukitaka kujua ujumbe unaelezea nini, endelea hapo chini. Usisome mfupi ukapata mstari wa kupinga watu, hapana.
Wacha nikusaidie.
Mpaka tusome tujue kama chini tunasemelea nini.
Wacha nikusaidie.
Wewe unasoma hapo juu juu alafu unasema kwamba hapana, najua urefu wako.
Rafiki yangu, angalia.
Hakuna kitu kama
Wacha nikusaidie. Hii imani ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, mimi hapa, angalia, mimi hapa nimeifundisha nikiwa Mkristo. Mimi hapa imani kwamba Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu, nimeifundisha nikiwa Mkristo, nikiwa deacon ndani ya kanisa miaka 6. Yesu kuitwa mwana wa Mungu katika Biblia, hakuna mahali popote Yesu mwenyewe ashasema mimi ni mtoto ya Mungu. Hakuna mahali popote Mariamu aliyemzaa Bwana Yesu aliwahi kusema Yesu babako ni Mungu, haipo. Hii yote ni claims kuhusu Bwana Yesu. Lakini Yesu mwenyewe kuna siku alikaa hapa duniani akashikwa, akapelekwa mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani akahukumiwa, lakini kabla ya kuhukumiwa kuna maswali aliulizwa. Mpatie huyo. Moja ni kuhusu Yesu mwana wa Mungu, 24:62, 26:62 Mathayo.
Aya, 26.
Hebu sikiza hiyo.
Hizo pointi unazielewa vizuri, lakini basi
26:62.
Inasemaje?
Sikiza kijana mdogo mdogo.
Sikiza pole pole tu.
Inasema, kisha kuhani mkuu
Kisha kuhani mkuu
acha ivishwe.
akasimama akamwambia,
akasimama akamwambia, wewe Yesu haujibu neno?
ujibu neno.
Wanakushuhudia nini hawa?
Hawa watu wamekuja na wewe hapa, wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Yesu hakujibu kitu, akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Bwana Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
wewe Yesu, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mpe maiki.
Karibu.
Yesu kwa mahakamani anaapishwa kwa jina ya Mungu, aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na wametuambia Yesu ni mwana wa nani?
Sasa hujamalizia hapo. Yesu alijibu.
Maliza andiko. Wacha amalize, wacha amalize.
Yesu alijibu nini?
Mbona unaenda haraka? Mimi andiko haijakatwa, inaendelea.
Nenda haraka, lakini kama huko ndio anakongojwa.
Twende.
Wewe unasema tuendelee na Mike uko na wewe. Wacha tuendelee sasa ndo tutasikia.
Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema twende, lakini
lakini nawaambieni.
ukisikia lakini maana yake ni kuwa ya kwanza. Lakini nawaambieni,
Anasema simama hapo, simama hapo. Yaani hapo sasa ndio usimame, lakini usiendelee.
twende, maliza hapo, tusimame, naendelea.
Tangu
Yesu asema tangu sasa, tangu saa hii mwana
sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
mpe maiki.
Shida kwamba mzee, sasa hutaki niongee sasa.
Yesu, ngoja, andiko ni langu, naongeaje?
Ngoja niongee sasa, useme tulia niongee sasa.
Hebu subiri, ana kiasi, angalia, hebu kidogo, hebu kidogo.
Ngoja niongee, wewe ndio umshindi. Sikiliza kwanza.
Kihaki, ukitoa andiko nafaa kukaa kimya uelezee. Nikitoa andiko mimi ukae kimya unisikie pointi yangu.
Sawa sawa, endelea.
Hiyo ndio mjadala. Wewe mbona unaenda haraka? Yesu ameshikwa, amepelekwa mahakamani, ameapishwa aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Akasemaje?
Ameapishwa aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Alijibu nini?
Akasema yeye ni mwana wa
Alijibu nini? Jibu sasa, alijibu nini?
Aha. Bado ulikuwa wapi? Soma andiko tena. Malizia hapo. Yaani huyu bwana imesema hivi. Yaani ako hapa, shida ni moja.
Hai.
Yeye imani yake amewekwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Muislamu chochote atakayesema ni kupinga imani yake. Sasa hapa tutasoma Biblia lakini akili yake haiko hapa kabisa. Naomba kijana, tuwe pamoja. Sikulazimishi kuwa Muislamu. Na kufundisha tu. Soma andiko.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno,
Aha. Aha. Ndio. Wewe Yesu haujibu neno.
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha
Hey. Aha. Na kuapisha.
kwa Mungu aliye hai,
Na siku zote ukiapa kwa Mungu lazima useme ukweli. Aha.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie. Mpe.
Karibu.
Yesu anaapishwa aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Kama ni mwana wa Mungu.
Haya, wacha ajibu tusikie anaapishwa nini. Baada ya kuapishwa anasemaje?
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni,
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini mimi Yesu nawaambieni, tangu sasa
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
mpe utamwona mwana wa
Ngoje ngoje, tulia kidogo hapo. Sasa mimi nataka kusema hivi, Yesu alijibue wewe wasema. Shida kwamba Waislamu nyinyi hamuelewi. Yeye amesema wewe wasema, inamaanisha kwamba ndio hivyo, mimi ndiye mwana wa Mungu. Shida kwamba hamuelewi.
Wewe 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 wewe,
Sasa amesema Kristo ajibu kwamba wewe wasema, ina maana kwamba mimi ndiye.
hebu subiri, hebu subiri kijana, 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 hiki ni Kiswahili.
Sasa nyinyi mnataka sikubaliana kabisa.
Ukisikia wewe, alia, hebu kidogo, wewe wasema la, ngoja kidogo, lakini maana yake nini?
Wewe wasema ndio,
Ukisikia la, wewe umesema lakini, maana yake nini?
lakini
Maana yake
ila
eh?
Lakini
Ukisikia mtu ameongea amekwambia ndio umesema, lakini maana yake amekubaliana na wewe ama amekataa?
ila alisemaje? Wewe wasema, ila hata sasa mtamuona
sio
Asio
mwana wa
ila.
ila Yesu amesema hivi, wewe umesema, lakini hii lakini, angalia katika lugha ya Kiswahili ukisikia, ampatie mic, ampe mic, mpe mic huyu, mpatie mic.
ameketi kwamba hapo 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 hapo. Ndio mimi huona waambie kwamba mpaka uelewe, maana neno la Mungu huwezi lifasiri juu juu, huwezi lifasiri juu juu, haiwezekani kabisa.
Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Sasa wasafiri neno kimsikiti tofauti kabisa.
Aya, asante.
Huyu tukimuona Shakahola sio ajabu,
Hebu subiri kidogo, nampatia challenge ya mwisho.
sio ajabu.
Aya, mpatie mic, mpe mic.
Karibu.
Sasa Yesu.